إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia na nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni wenye kuzitekeleza kwa uwezo wote tulionao, na yale Mwenyezi Mungu aliyotukataza tujaribu kuwa mbali nayo, na pale tutakapoteleza kama wanadamu basi tuwe wepesi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba na istighfar. Taqwa Allah ndiyo falah, ndiyo mafanikio, ndiyo furaha ya mu'min, ndiyo kufaulu kwa mwanadamu fi dunya wal akhirah. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu, leo itakuwa ni sehemu yetu ya tatu katika unwan Jipe Moyo. Waislamu, ukikaa na kalamu kutaka kuandika yale ambao wakusudia uambie Waislamu, mara tu baada ya muda mchache waisubiri khutba yako ikujie, hukujia afkar na mambo ambayo yanafungamana na yale unaotaka kuyazungumza. Mwisho waona yale yote uliyoyapanga kuyazungumza, kuna mengine pia yamezuka, na hatimaye khutba kuwa ndefu. Ikiwa umekusudia kwamba iwe hii leo itakuwa ni sehemu ya tatu, mara waiona kuna na sehemu nyingine ya nne, kutokana na kwamba tunaotaka kuyazungumza na kuwafikishia Waislamu ni mengi na muda huwa haututoshi. Lakini tutajaribu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuzungumzia zile sehemu muhimu sana. Wiki iliyopita, ndugu zangu, katika mada yetu hii tulizungumzia katika mukaddima wetu kuhusu vijana wetu na namna gani sisi tutakiwa tutumie zaidi bashair ili kuwavuta. Lengo sisi twataka watu washike dini, lakini ni lazima kuna jambo muhimu tulielewe. Dini isiwe aiq na mafanikio kwenye dunia yetu. Haya ilikuwa si maneno ya kusemwa, ilikuwa labda ndani ya nafsi zenu mjiulize, mbona Sheikh Yusuf azungumza maneno haya? Kwani dini itakuwa ni pingamizi ya maendeleo? Sisi tumeifanya dini pingamizi ya maendeleo. Kwa wasiofahamu, ikiwa hatutakuwa na fahamu sahihi mambo yanavyotakiwa kufahamika, dini itakuwa ni sababu ya sisi kubaki nyuma. Na ikiwa tutafahamu, basi dini ndiyo ramzi na ndiyo msingi wa kila maendeleo kwenye maisha. Nitazungumza na nitafafanua ili tufahamu zaidi. Vijana ndio uti wa mgongo wa jamii.
Na vijana ndio wao ndio wanaoyushakilun, ndio wanaotengeneza najah na maendeleo katika jamii. Jamii yoyote ambao vijana wake wamekufa, aidha wamekufa roho zao, viwiliwili vyao, hawana haraka yoyote katika mujtamaa, mujtamaa huo ina kasoro kubwa, imekosa rasmali. Kwa hiyo vijana ndio wa kutazama, vijana ndio wa kupewa ihtimam, lakini sisi hatutaki vijana wetu kushika dini kwao, yani kule kushika dini kwao iweepushe na maendeleo kwenye maisha yao. Nieleweni vizuri ndugu zangu, vijana wako upande wa kushoto, vijana wamepotea, vijana wamefuata anasa. Ni hamu yetu vijana hao washike dini, lakini pia hatutaki washike dini ibaki vile vile ni madhara. Aidha waishike dini kwa fikra za tatarruf badala ya kujenga wawe waharibu, au washike dini wawe wavivu. Tunataka yule mzee anayeudhika kumuona mtoto wake wa kiume kwenye bangi na kwenye anasa na kwenye starehe za dunia, vile vile audhika akimuona kwa msikitini mvivu hatakufanya kazi. Dini haitaki iwe aik. Si hatutaki vijana yetu kushika dini kwao hawataki kufanya kazi, huzunguka msikitini wakilala msikitini tu. Hatuwataki vijana hao, wallahi hawaleti faida yoyote katika mujtama, faida yoyote hawaileti, kwa sababu hii jamii ni vijana. Jamii tuna mengi tunayoyahitaji. Kuswali ni sehemu katika ibada na wajibu tunaotekeleza kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe, kwa kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu aliyetufundisha kuswali, hasa leo hivi siku ya Ijumaa, ukisoma maneno ya Mungu watu hawamaliziki msikitini. Fa idha qudiyatus salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Hata ukiwa kwenye tuktuk waweza kumtaja Mungu, hata ukiwa ofisini waweza kumtaja Mungu, hata ukiwa katika kiwanda chochote, kazi yoyote ambayo inakufanya labda majasho ya kutoka, waweza ukamkumbuka Mungu na ukamtaja Mungu huko huko, na ukawa bado huko kwenye dini. Na vile vile hatutaki vijana wetu na wao wanapokuwa wao ndio wasimamizi wa dunia au wasimamizi wa jamii, watakutuletea maendeleo, iwe ni dunia bahat, hawaikumbuki akhera yao. Sisi tunataka vijana wenye dini, wenye ufahamu wa kuielewa dini itakiwavyo, wenye kusimamia majukumu katika maisha yao. Nani aliyesema kwamba dini imekuja ni maslahi yetu ya akhera peke yake? Nani? Wabtaghi mimma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Bal ikiwa kweli tunataka kufahamu ndugu zangu, dini ni mfumo wa maisha ya dunia, si mfumo wa maisha ya akhera. Dini yenyewe ni mfumo wa maisha, tutaishi vipi kwenye dunia? Kwenye dunia kuna nini? Kwenye dunia kuna mengi tunayoyahitaji. Sisi Waislamu tunataka kuwa ni viongozi katika dunia, kuwaongoza watu. Tuwaongoze na yapi? Niambieni nyinyi. Tusizungumze masala ya akhera. Duniani sisi tunataka tuwe ni viongozi. Viongozi kwenye yapi? Tunataka tuwe ni viongozi katika elimu. Tuwafunze watu hivi ndivyo watu wanavyotakiwa wasome. Nataka tuwe ni viongozi katika uchumi. Tuwafunze watu hivi ndivyo uchumi wa Kiislamu ulivyo, unavyojali masalihi ya wanadamu na fukara na masakini. Tuwafunze hata namna ya kuishi. Sisi Waislamu tutakuwa mstari wa mbele, lakini tusipomiliki vya ulimwengu, hatuna elimu, hatuna ujenzi, hatuna technology, hatuna vijana waliosoma, sisi tutaongoza vipi ulimwengu? Kwa hivyo ikiwa ufahamu wetu wa dini yetu ni twende peponi peke yake, huo ni ufahamu finyo. Muislamu pepo yake, starehe yake huanza duniani. Ndipo utasikia Imam Abu Hanifa au Imam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah asema, asiyeingia pepo ya dunia haingii pepo ya akhera. Hii dunia ina pepo.
Pepo ya dunia mwajua ndugu zangu Waislamu. Rabbana atina fid dunya hasana. Ay hasana hadhi? Saada. Dunia ina furaha, dunia ina starehe zake, dunia ina mataa. Lakini sisi tumekwenda kwenye yale Mwenyezi Mungu aliyotutahadharisha, tukaifanya dunia yote. Mungu ametutahadharisha sisi na mabaya. Mungu ametutahadharisha sisi na dhulma katika dunia. Mungu ametutahadharisha sisi na uzinifu katika dunia. Mungu ametutahadharisha na shahawat katika dunia. Lakini Mungu hajaharamishia kwamba kwa nini tuishi basi? Kwa nini tuumbwe? Vijana, ikiwa ndio uti wa mgongo ndugu zangu Waislamu, ni lazima tujiulize maswali. Tumewapa vijana wetu ihtimamu inayotakiwa kwenye maisha? Tuanze na jambo la kwanza. Vijana wetu tumewafunza itikadi nzuri? Au itikadi ni nini? Kumwamini Mungu vizuri. Tumewafunza vijana wetu wakamjua Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamuogopa Mungu. Hata katika masala ya itikadi kuna mambo lazima yarekebishwe. Itikadi yenyewe au imani yenyewe kuna mambo ni muhimu zaidi kuliko mwingine ndani ya hiyo itikadi. Sisi kujua makusudio ya Mungu kama ana mikono na ana macho ni kujua ukubwa wake tukamuogopa. Laysa kamithlihi shay, hakuna chochote kinachofanana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa as-sami'ul basir. Yataka tukenda kuzama kwenye ibra ya aya hii, basi iwe ambalo la muhimu zaidi ni kuwafunza watoto wetu ya kuwa lazim sisi tumuogope Mola wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asikiliza yote tunayoyazungumza, aona tunayoyatenda, ajua tunayoyadhamiria. Kwa hiyo mwanangu, wewe ukiwa hata ndani ya chumba umefunga mlango, usifikirie kumuasi Allah ya kuona. Hii ndiyo yatakiwa tutoe ndani ya aya, wala tusikomee tu kwamba sisi itikadi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa katika aya hii tumepata ya kwamba Mwenyezi Mungu ana macho na ana mikono. Si hatukatai. Naam, twathibitisha yale Mungu aliyothibitisha na yale mtume aliyothibitisha kuwa Mwenyezi Mungu naam ana macho na ana masikio. Laisa kamithlihi shay. Macho yake kivyake Allah na masikio yake kivyake Allah. Naam, ni katika fawaid ambazo tutatakiwa tuzidondoe ndani ya mfano wa aya kama hizi, ili vijana wetu waelewe kwamba huu ndio msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini zaidi ya hapo ni kile kiini na makusudio. Ina faida gani mimi nijue kuwa Mungu ana macho na ana masikio, lakini nikipata faragha na muasi? Je, hili twarakiz kwa vijana wetu kwamba kubwa tunalotakiwa kulifahamu hapa ni kuwa Mungu yuwaona, kwa Mungu asikiliza, tuweni na kumwogopa, sio tu kuweka kwenye moyo wako kwamba nimejua kuwa Mungu ana macho. Yote yatakiwa tuyajue, lakini tuyape yale ambayo ni ya muhimu zaidi kipaumbele. Ni lazima tufundishe watoto wetu waielewe dini kwamba ndiyo suluhisho la maisha. Bila ya dini Muislamu hana furaha, Muislamu hana maendeleo, Muislamu hana chochote atakachofaidika nacho. Ni lazima tujaze kwa watoto wetu kuwa dini ndiyo kufaulu kwako, dini ndiyo ukombozi wako katika maisha. Vijana wasiogope dini. Vijana wasione dini kama jinamizi. Tusiwaletee vijana dini kama wahsh. Wakiona waogopa, manake hii haram, hii haram, hii haram, hii haram. Basi ngoja, hasa ngoja lini? Ngoja sema nikiwa kama babu yangu mzee nitashika dini. Kwa sababu gani? Ufahamu aliopewa. Dini ni kujifunga, dini ni kukaa msikitini, dini ni kutokufanya kazi, dini ni kutokuvaa suruali, dini ni kutokutembea, dini ni kutokupanda ndege, dini ni yani ikiwa hii ndio ardhi yetu kwa vijana, hakuna hata mmoja atashika hii dini. Tusiwape vijana wetu dini kama wahshi, yani kama kitu cha kutisha. Na tusiwe sisi tulioshika dini kama tumeshika mbasi. Unajua kuishika mbasi, ndugu zangu Waislamu, hatuna budi, lakini hatuna raha nayo. Hivi tukiambiwa leo basi haya jamani, dini nkwisha huru, kila mtu afanye atakavyo, alhamdulillah, Mungu leo amejua kutuweka vizuri duniani. Hivyo dini ni starehe. Chukulia swala peke yake, Mtume wa sala ambaye ya Bilal arihna biha, arihna biha. Swala ni starehe. Wangapi kati yetu huingia katika swala wakahisi kwamba wako ndani ya raha? Au huwa ni yale yale tu. Oh, tuende tu maskani bwana. Lakini swala tayari bwana. Twende kisha tutasali bwana. Mimi nikienda maskani Sheikh, huwa sipendi kwa kuna kitu chanisumbua Sheikh. Tumalize huu wajibu mara moja. Kero hili. Yaani swala ni kero.
Swala ndhiki. Oh, mpira umeanza bana, tutaangalia kisha tutamaliza baadaye. Mimi unajua huwa sina raha shekh. Mimi kiangalia ball brother, huwa sipendi kushughulishwa bana, sipendi. Kwa hiyo fadhali tupige mara moja raka nne, si ni ishara raka nne tu bana, tupige mara moja tumalize hii tabu. Subhanallah. Ndugu zangu, vijana wetu lazima tuwafahamishe mbinu za taalimu. Vijana wetu lazima tuwatafutie makazi. Mimi jambo moja ambalo naliona katika mujtamaa wetu ndugu zangu, sisi tunajua kulaumu, lakini hatutaki kutafuta sababu. Mwajua kwa nini vijana wetu wamekwenda kuvuta bangi? Mwajua kwa nini vijana wameingia kwenye unga? Mwajua kwa nini vijana wameingia kwenye love khayal? Haina uhakika, apenda hajua mpenda nani? Sababu wamekosa furaha ya kiuhakika, wakaenda kutafuta furaha ya ndoto. Mtoto kwenye maisha yake, kwenye taalim, hakupewa nyendo za taalim, kafeli. Kawa kijana sasa ni wakati atafute kazi, hamna kazi. Atafuta mke, hamna mke. Hana furaha ya kiuhakika. As-saada la yulamisu haqiqiyan fi hayati, hakuna. Sasa aona hii furaha naweza kuipata mimi, naweza kupiga bangi nikawashinda hata hao matajiri wote. Apiga bangi, hayuko na nyinyi kwenye ulimwengu. Wenyewe wakwambia wako London, wengine wako France, wengine hawako duniani, hawako akhera, wako angani. Kama ni majumba pia yashajenge khayalan, kama ni pesa anazo kumshinda kila mtu, bal hata yuwalala usingizi kwenye na nyuta za mtoka, lakini fi raha ni kwa sababu ile ya uhakika hana. Sisi hulaumu tu, sisi husema sangine nadharia, vijana fanyeni kazi, sio maneno. Nyendo ziko wapi za vijana kufanya kazi? Hata kama ni ya kuosha gari mathalan, aanzeje? Viongozi wetu sisi mashehe, watu wanaotarajiwa, mwisho huzungumza tu sisi. Vijana wetu hawataka kufanya kazi, wavivu. Mmekaa nao mkawasikiliza, mmewapa kazi wakakataa, mmewapa nyendo za kutafuta kazi. Nyinyi hungoja tu wakikaa maskani muanze kuwalaumu, muanze kuwatukana, muanze kuwaponda, na ikiwa ni mashekhe hata salamu hawawapi, sababu hata salamu hawafai kupewa hawa mujrimun. Ya akhi, dunia ndugu zangu, hakuna mwema ambaye wema wake ashajua ni wa peponi, na hakuna muovu ambaye uovu wake ajua ni wa motoni. Dunia ndugu zangu yatabadilika. Wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Uliyemuona leo ni muhuni, kesho waweza kumuona ni imamu au ni shekha au ni dai au ni mtu mzuri. Na unayemuona leo yuko mstari wa mbele katika dini, kesho mkamuona yuko sampuli nyingine. Almuhim ndugu zangu, watu hushikana mikono na wakasaidiana. Katika zile mbinu ndugu zangu, ya kwanza kabisa alhiwar alhadi. Vipi tutaweza kuwapa vijana wetu moyo waishike dini, waipende dini? Jambo la kwanza ni ile mbinu ya hiwar baina ya sisi na wao. Tuwafungulie vijana nyoyo ili wao watufungulie vifua. Huwezi wewe ukataka kuwavuta watu, wewe uko juu, wewe wazungumza na watu, waona wale watu wote ni watu wa motoni, waona wale watu wote ni watu wabaya, waona wale watu wote ushawakatia tamaa, wewe ni mzuri, kisha wenda kuambia, wawapa mahadithi na maaya. Wale watu hawawezi kuathirika na maneno yako kabisa, kwa sababu wewe si saizi yao, wala wewe si kama wao. Shuka, hata ukawa shekhe gani, hata ukawa dai, shuka, shuka chini, shuka kama alivyoshuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tangamana na mujtama, kana fuqara, kana mausa, kana watu waovu, kana waliopotea, wape islah, kuwa kama wao. Anta bin Adam, kanzu yako nyeupe haina doa, sio moyo, ni kanzu tu. Pengine moyo wako ukiangaliwa na huyo wa kijana, nyote mko sawa. Kaa chini. Lugha ya hiwari imepotea katika mujtama. Vijana waogopa kusarih walionayo ndani ya roho zao, kwa sababu hawapati nyuso za kuwakaribisha.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu atuambia laqad kum fi rasulillahi uswatun hasana. Alikuja kijana katika hadith rawahu al-Imam Ahmad an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu. Kijana alikuja kwa mtume akamwambia, ya Rasulullah, idhan li bizina, nimekuja ya Rasulullah, nipe na mimi ruhusa ni kazini. Haya maneno lazima yashtue, hata nyinyi lazima yawashtue. Kinachotakiwa hapa ni msafiri kwa fikra zenu, muimagine hii situation, mumlete Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yenu, na huyu kijana yuenda kwa mtume wa Mungu amwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa ni kazini. Hakuna dhambi baada ya shirki kama kuweka tone la manii katika rahim ambayo si halali yako, zina. Amwambia, ya Rasulullah, mimi kabla sijaendelea, tumesoma nini hapa? Kitu gani tumekisoma hapa? Tulichokisoma kwanza tumekisoma ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maa annahu nabi, alikuwa amejiweka kwenye level ya watu wa kawaida, kwenye yote, mtawadhi. Kila mtu anaweza kuja kwake, kija kazi, kijana, mzee, mwenye mali, fukara, wote wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja anaweza kumwambia. Tazama wewe, kuna mambo unaweza kumwambia baba yako. Fikiria, waweza kumwambia mzee wako, mzee, nasikia kuvuta bangi bwana, hebu niangalie mzee, tabani mimi shekhe. Waweza kumwambia mzee wako? Na ukiweza kumwambia mzee wako hivyo, ukatoa zile feeling na mzee akaweza kukufahamu, huyu mzee atataka tumveshe crown kwenye kichwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza haya maneno, thara alqaum, soma hadithi utaona masahaba waliruka watakumshika. Maneno gani hayo utasema? Na hata sisi leo tungefanya hivyo pia. Mtume wa Mungu hajaongea maneno ya kipuzi hayo, wataka kuzini. Sikilizeni mtume aliwaambia nini? Mwacheni. Sallu ala Muhammad. Mwacheni. Kisha akamwambia udnu, yani njoo karibu. Ya bunayya, ewe mwanangu, afatardahu ala ummik, hii zina wewe waomba mimi nikupe ruhusa ukaifanye, utaridhika mama yako afanywe zina? Akamwambia la ya Rasulullah, fidaka bi wa ummi, la, siridhiki, wala li ghairik. Mtume akamwambia wala yoyote hawezi kuridhika mama yake afanywe zina. Kisha akamwambia afatardahu ala ukhtik. Jamani, mimi sitaki nimalize hadithi. Mwisho wa hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka mkono wake kwa ule kijana, kisha akamuelekea Allah, Allahumma ighfir dhanba, Allahumma hassin farjah, Allahumma hassin farjah, Allahumma hassin farjah, Allahumma ighfir dhanba. Na kuna dua ya tatu imenitoka ndugu zangu, na yote ni mazuri. Mwenyezi Mungu msamehe dhambi zake. Allahumma hdi qalba, ya tatu, Mungu muongoze moyo wake, uhifadhi uchi wake, msamehe dhambi zake. Kijana yule asema aliondoka pale, baada ya hapo hana jambo analolichukia kama uzinifu. Tumeona ile hiwar, tumeona ile mbinu mtume aliyoitumia. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumuona kwamba yule kijana ni muovu, hakumuona kwamba yule kijana ni asi, bal alimuona kama yule kijana kinachomsumbua ni shahwa. Shahwa ambayo yaweza kumsumbua mwanadamu yoyote, yaweza kumsumbua shekhe, yaweza kumsumbua alim, yaweza kumsumbua dai, yaweza kumsumbua hata imam, yaweza kumsumbua mwanadamu yoyote. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Mtume alimtazama huyu kijana kwa mtazamo huo, akaona huyu si wa kufukuzwa, huyu si wa kupigwa makelele, huyu si wa kutukanwa, huyu ni wa kuletwa karibu. Na kweli akamleta karibu kwa lugha ile ya hiwari. Mtume hakumsomea maaya ya kumtisha kwamba ukizini utakwenda kutiwa ndani ya jahannam, ngozi yako itafanyika hivi. Hakwenda huko. Alichokizungumza Mtume sallam, alijaribu kumkinaisha fikriyan, aqliyan, hiwar hadi. Na pale pale kijana yule kweli akaweza kupata dawa.
Allahumma ighfir dhanba, Allahumma hdi qalba, Allahumma hassin farja. Sisi tufanya hivyo. Tuko na wavutaji unga, tuko na wavutaji bangi, tumekaa nao kujua kilichowapeleka. Siwaambii 80% ambao ya kuwa ni mikakati gani Waislamu tumeifanya kuwazuia wasiingie kwenye unga. Hao tuyawache, ni mada nyingine hiyo. Hawa walioingia kwenye janga hili, zaidi ya kuwalaumu na kuwaponda na kuwatenga kwenye jamii na kuwaona hawana maana, tumekaa nao kutaka kujua sababu ni nini. Tumekaa kuwafungulia vifua ili na wao wajieleze tatizo ni nini. Tumewafikiria. Hilo halipatikaniwi katika jamii zetu. Msione eti watu wa utaunga hawana maana, Sheikh. Wallahi kuna miongoni mwao wana akili kutuliko. Kuna miongoni mwao wana talent kutuliko. Ule ni ubinadamu. Kisha ndugu zangu, vijana hawa kilichowapeleka kule ni zile asbabu kharijia ambazo sisi tusijifanye ati hatufahamu. Sisi hatuishi kwenye dola ya Kiislamu. Sisi tuishi katika dola ambayo yaendeshwa na nidhamu isiyokuwa ya Kiislamu. Wana mambo yao, mujue kwamba kuna mambo kivyovyote yatatuathiri sisi. Na hili lazima tulizungumze sana, watu walielewe. Sisi madamu leo tutawaliwa, kila lisilo letu litatuathiri. Sasa la kufanya ndugu zangu ni kuangalia katika yale yanayotuathiri mazuri au ni mabaya, yale ambayo yaathiri dini, yale ambayo yaathiri akhlaq, yale ambayo yaathiri msimamo wetu, ndio tuweze kupambana nayo, na yale ambayo hayaathiri chochote tusiyashughulikie. Na sisi leo bilaks, kinyume chetu, kinyume chake, yale ambayo yatuathiri hatuyashughulikii, yale ambayo hata hayatuathiri ndio tuyashughulikia. Na nitawapigia mifano kwenye jambo letu la pili tumalizie khutba. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ayuha alahbab, jambo la pili ambalo yatakiwa sisi tulitumie katika kuwavuta vijana wetu, turakiz kwenye kuamrisha yale ambayo ni dini, na vile vile turakiz kwenye kukataza yale ambayo ni haram na yamekatazwa na sheria. Kuna mambo ni ya kimisingi yatakiwa sisi vijana wetu katika dunia hii tunaoishi, ambayo sote tunaona kila geni limeweza kutuathiri sisi. Media kwa ujumla imeweza kuchukua nafasi kubwa kuathiri vijana wetu kwenye nyanja tofauti za kimaisha. Twahisi, twaona wazi mukabil huku kwetu kwenye dini yetu hatuna chochote ambacho tuweza kusema ni challenge, tupambana nao ili wao wakiwavuta kule sisi tuwavute huku. Kisha bado tumekaa sisi twaalij mambo madogo madogo, mengine ni urfu, hata hayamo kwenye dini, na yale ambayo ni muhimu hata hatuna shughuli nao. Tumefikia leo katika ulimwengu huu wanaoacha kuswali, wasioswali majumbani hawatupi dhiki tukafanya hamla ili waswali kuliko wanaonyoa ndevu. Hao twaweza kuzungumza nao na tukawa wakali na tukatoa mafato na tukafanya juhudi zote kuzungumzia kuwa ndevu zimenyolewa na zimefanywa na haramu, wakati ndevu kuwekwa mathalan, wengine wasema ni wajibu, wengine wasema masala ya kupunguza, ikhtalafu ulama fiha. Almuhim, sisi Waislamu kunyoa ndevu haijakuwa ni tatizo kwenye Waislamu. Hatuwezi tukikaa sisi kuangalia matatizo yaliyotufika umma, basi ikawa tatizo la kwanza, tatizo kubwa tulilonalo bwana Waislamu sisi tunanyoa ndevu. Haiwezi kuwa tatizo hilo.
Hayo ni masala yanayofungamana na haia ya Muislamu. Ulama wameyazungumza, wanaoona haifai kuchukuliwa hata moja, wanaona la unaweza kutrim, unaweza kupunguza, wanaona kuwa ni wajibu kuweka ndevu, wanaona kuwa ni sunna muakada kuweka ndevu. Ni masala wanazuoni wameyazungumza, tuyatie kwenye kundi la masala fia khilaf baina ulama. Si mambo ya kutupa sisi umuhimu tukayazungumza kuliko la msingi wa dini ambao lau ataacha swala mtu huenda kwa madhhabu al-Hanbali akawa ni kafir. Bali leo mtu yuko tayari kukata hata uhusiano kwa vazi, akakukata hata salamu asikupe, kama kwamba lile vazi ulilovaa aidha wewe umeacha wajibu au umefanya munkar. Mambo haya ikifika marhala hii, wajibu wa wasomi wabainishe. Mambo mwaweza kuyaona si muhimu, lakini mambo yale ambayo ni madogo yakifikia kuingia kwenye itikadi na watu kukufurishana, huwa si madogo tena, lazima watu wayafafanue na waeleze. Wakati Waarabu walipokuwa wanaishi wa zamani, walikuwa na ada. Ada yenyewe ilikuwa mtu aweza kumtafuta mtoto yote akambandika kuwa ni wake, mtoto yote, hata kama hamna uhusiano, ukasema huu ni mwanangu, na akaitwa kwa jina lako, bas akakurithi, yeye akifa wewe ukamrithi. Ilikuwa ni ada ya Waarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kuiharamisha hii ada, lakini mtume wetu Muhammad, kwa kuwa yeye ni mtume wa Mungu na yeye ni kielelezo, aliharamisha ada hii kupitia maisha yake, kwa sababu yeye pia alimchukua mtoto sahabiyul jalil Zaid ibn Haritha akamfanya kuwa ni mwanawe kwa mila zile zile, na bado watu ni Waislamu, mpaka Zaid akawa yuaitwa Zaid bin Muhammad, Zaid ibn Muhammad. Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamrithi Zaid, atamrithi Mtume, yani kama atakufa. Na mke wa Zaid Mtume hawezi kumuoa, ilikuwa ni ada, ilikuwa ni aibu. Mwenyezi Mungu alipotaka kuharamisha, ulikuwa ni mtihani mzito kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake ni afanye jambo linalokwenda tofauti na mtazamo wa Waarabu wote kwa ujumla. Hebu niambie, waonaje wewe kufanya jambo watu wote waona hivi, wewe ukalifanya hivi? Ni mtihani Sheikh. Lakini inapofika kuwa ni dini, hata jambo likawa ndogo, hakuna watu kurudi nyuma, lazima ulieleze kuwa hii ni dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, utamuoa Zainab. Zainab alikuwa ni mke wa Zaid, hawakuweza kuelewana. Yule alikuwa katika watumwa, yule alikuwa katika Quraysh, na alikuwa akimuudhi sana, mpaka Zaid akawashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akaamua mwenyewe, nataka kumuacha. Angalia hikma ya Allah, nataka kumuacha. Haya, Mungu amwamrisha Mtume muoe Zainab. Atamuoa vipi na Zaid ni mtoto wake kimila za Kiarabu? Mtume akawa taraddad, Waarabu watasema, lakini dini kweli. Mtume Mwenyezi Mungu asema Zaid alipomaliza haja yake, zawajnakaha, tutakuozesha wewe ili isiwe ni kosa watu kuoa wake wa watoto wao katika mila hiyo mbovu mlionayo. Ikaharamishwa. Mtume akamua, watu walizungumza, kisha wakafanya nini? Wakanyamaza. Leo ndugu zangu, sisi twarakis kwenye mambo madogo madogo. Mimi nitawapigia mifano. Unaona vazi la kanzu tunavyolichukulia na lilivyochukuliwa ni makosa. Ni makosa, mimi nasema lazima watu warekebishe. Ni vazi zuri, ni vazi la heshima, ni vazi watu sehemu fulani wakilivaa ni vizuri, lakini vazi hili litakapofika kuwa ndio mizani ya kupimwa mtu mbaya na mwema, vazi hili litakapofika kuwa ni mahali aweza kulaumiwa mtu au asilaumiwe, wallahi lazima watu wazungumze. Watu usema mwanangu mashallah siku hizi anashika dini bwana. Amfanya nini? Mashallah kanzu na kofia siku hizi. Sio mwanangu siku hizi asali fajr, akhlaq zake zimebadilika, apenda khairi, atoa sadaqa, daily namuona Qur'ani. Mwanangu siku hizi daily kanzu na kofia. Kanzu na kofia ina nini? Ikifika hapa lazima watu warekebishwe. Utamuona mtu kakasirika, namuona bwana Anaingia Casablanca na kanzu bana. Yani kilichomuuma yeye kanzu, wala sio yule kijana wa Kiislamu kuingia Casablanca kulewa. Ule mtoto kuingia kule kulewa na kucheza disco na kuzini halimuudhi, kwa sababu vijana wa Kiislamu wako tele tele wanaingia. Lakini mtu akasirika sema tena ingia na kanzu bana, yeye shauri yake atakayofanya, lakini lazima hifadhi vazi la Kiislamu. Ikifika hapa lazima watu waambiane, ndugu zangu, hakuna nguo inaitwa nguo ya Kiislamu, hakuna. Hakuna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni Mwarabu, akivaa nguo zake kanzu kama Mwarabu. Aliletewa juba kutoka Rum. Rome wakati huo ni ahlul kitab, na alilivaa na akapanda nalo mimbar adi. Viatu vya ngozi, viatu vya plastiki, viatu, neno nguo kwanza hakuna, hata hizi makafiri za hakuna. Iko nguo yenye sifa ya Kiislamu, lakini hakuna nguo ya Kiislamu. Maana kusema hivi si mambo ya kurakiziwa hawa vijana kutiwa tabu. Leo mzee anamwambia mwanawe, mwanangu mimi siko radhi nawe, kama utaacha mila zetu za Kiyaman nitakaovaa kikoi. Ya achana mzee, haya maisha ya billah alaik. Mwambie mtoto aswali afunge, ya mwacha vae suruali jeans na mengine. Msiwatie watoto tabu nyinyi. Msiwatie vijana tabu na maudhiko. Isiwe leo kanzu ndio ramzi, yani kumwona mtu na kanzu khalas. Ya umpe kazi huko. Kwa nini umpe kazi? Sheikh mashallah, mwangalie kanzu kwanza hatoi bwana. Ya kazi kanzu. Mfano wake ni mfano wa yule anayekasirika na kuona la ilaha illallah, dunia itaisha. Una habari gani? Nimeona kwa habari jana mtoto kamuoa mama yake. Kamuoa mama yake, dunia inkwisha. Yeye mlaji riba mkubwa, riba ndogo kama mtu kula na mama yake kila siku ala riba. Yeye shangaa na habari ya jana mtoto kamuoa mama yake. Yeye amuoa mama kila siku, kila siku. Kama atakuamini haya yangu, aingie mtoto leo kavaa kepi ile chepeo msikitini, yote atasauliwa. Watu wote watamkodolea macho. Kama yule sahaba aliyokosea ndani ya swala akazungumza, mtu alichemua akasema yarhamukallah. Hufai kuzungumza ndani ya swala. Mtume alipomaliza swala akasema nani aliyesema? Akasema mimi ya Rasul. Watu wote wakazunguka wakamwangalia. Yani kama wataka. Mtume akamwambia sikizeni, mwacheni. Akamwambia bwana, swala ni mahali pa watu kusoma Qur'an na kumtaja Mungu. Vile yani nilivyowafundisha mimi, si mahali pa kusema sema. Na jambo alifanya kwa nia nzuri, yarhamukallah, na lipo, lakini ndani ya swala alifai. Lakini wewe angalie kijana leo ingie na chepeo. Kwa dalili gani chepeo haifai kuvaa? Huna dalili. Kuna kwenye Qur'ani hakuna, kwenye Sunna hakuna. Si nguo zetu hizi, zetu nzipi? Kanzu uliovaa kitambara majani Japan. Yetu ni ipi? Iko wapi yetu? Huna dalili. Hayo si muhimu ya akhi. Aiweke kwa upande, aiweke nyuma, almuhimu ameingia kuswali. Wewe kama unalokufanya toka nje ukatafute wale ambao hawaswali waje wakaswali. Ama kuswali amvaa jinsi rangi gani, amvaa fulana rangi gani, amvaa chepeo, amvaa, lakini bwana hii bwana shekhe wanaovani wazungu, sio tatizo kama wanaovani wazungu. Tupeni zetu ziko wapi? Tunazo zetu. Wengine wake majumbani, jamani, mwanamke ataka kumpambia mume wake avae mini skirt nyumbani kwa mume wake, shida iko wapi? Ah bwana haifai bwana, hizi nguo za kikafiri bwana chumbani. Ah bwana hizi nguo za kikafiri, za Kiislamu ziko wapi? Kuna mini skirt made in Makkah ambazo hizi zimetoa tiki kwamba hizi zikivaliwa nyumbani sawa, hakuna. Acheni mwanamke atambe anavyotaka ndani ya chumba cha mume wake, dini imempa ruhusa. Msichukue mambo kwa akili zenu mkafanya dini mkamfunga. Ndio wale wakasema wamemtia mwanamke kwenye mapingu. Msimfunge mwanamke mahali dini haikumfunga. Mwasema hataki avae, havai suruali za ndani. Hainaambie fatari gani Kiislamu tunge suruali za ndani? Sidiria nzetu. Ya ndugu zangu Waislamu, sisi tusikae na mambo ambayo sio dini, sio tukayashughulika nayo yakatutia tabu, yakatutia mashakili kwa watu ukasirika. Leo watu usalimiana, wengine hawasalimia sababu ya kanzu. Jambo lingine turakiz kwenye masail ittafaqa alulama fiha annahu haram. Ama masala ambayo wanazuoni wametofautiana, tuwafundishe watu wajue. Nimekwenda Maka siku moja na kijana ambaye Sheikh Yusuf, tazama tazama, ameona watu kutoka Afrika Magharibi wakiswali haonyeshi mikono yao ni hii hayat katika sala. Hata Ahlus Sunna wal Jamaa hawasemi kwa mikono kufanya hivi swala haribika. Lakini imekuwa leo ukimwona mtu utashtuka. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi tufundishani, twasema mikono kuweka hapa ndio sunna, ndio ile thubutu. Hatuambii na kwamba hata kuteremka mikono hivi pia ni madhhab al-Malikia, na watu wanafanya hayo. Madamu haya mambo hayawezi kushakil tatizo kwenye dunia yetu na kwenye maisha yetu, ndugu zangu, tusiyape umuhimu zaidi ya inavyotakiwa. Mkitaka ndugu zangu vijana wetu wapate moyo wa kuishika hii dini, mlango unaowezekana kufunguliwa ufunguliwe kabla watu hawajauvamia kuuvunja. Wenye akili fikirieni hapa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair, atujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك المشركين ودمر أعداء الدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.